Yes, tunafahamu kwamba leo ilikuwa ni siku nzuri, sakata la baadhi ya wachezaji na viongozi, ambako kamati ya maadili na sheria kwa upande wa hadhi za wachezaji ya TFF leo ilikutana kwa ajili ya kuweza kujadili masuala kadha wa kadha. Miongoni mwa sakata ilikuwa ni sakata la Lameck Lawi na Coastal Union pamoja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, hatima imefikiwa wapi? Je, kipi ambacho kiliendelea kwenye sakata hilo? Kipi ambacho kimeweza kutokea mara baada ya wao wote kuitwa na kujumuishwa katika sakata hilo? Je, kufahamu hapa, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha. Niko naye hapa wakili huyu msomi si mwingine ni Nduruma Majembe. Bana mtaalamu, uko poa?
Niko vizuri.
Bana, nimekubamba bana maeneo ya TFF, na wewe pia ukiwa miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika sakata la Lameck Lawi, lakini pia Simba pamoja na Coastal Union. Unaweza ukatuambia vizuri kile ambacho pengine kiliweza kujiri kwa siku ya leo?
Leo tulipata wito kwamba leo kutakuwa na shauri la mpira wa miguu kati ya mlalamikaji Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kuhusiana na hatua za Coastal Union kusitisha usajili wa mchezaji Lameck Lawi.
Ndio.
Kwa hiyo leo tumeenda pale TFF na zimesikilizwa, litatolewa uamuzi tukipewa notisi. Tutaambiwa ni lini latolewa uamuzi. Lakini ikumbuke kwamba kuna mwezi wa 5 tarehe 10, tarehe 6 Simba Sports Club waliingia mkataba na Coastal Union, lakini pia na Lameck Lawi.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ni mkataba wa pande tatu, na ilikuwa ni kwamba kuna kiasi fulani cha fedha ambacho Simba alipaswa kumlipa Coastal Union, lakini alikuwa kuna sharti lingine la kuingia mkataba tofauti wa Lawi kuichezea Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mikataba miwili, mkataba wa pande tatu, lakini kuna mkataba wa Lawi na Simba.
Ndio.
Kwa hiyo leo tulikuwa tunaongelea mkataba wa pande tatu.
Ndio.
Mkataba wa Lawi na Simba bado haujaingia kwenye mgogoro wowote, na tunaamini kwamba wala hauhitaji kuingia huko. Tunaamini ni mkataba ambao uko hai na unatekelezeka. Kwa hiyo swala leo tulikuwa tunaenda kuongelea kama hatua za Coastal Union kusitisha usajili wa Lameck Lawi kwa Simba ni halali ama sio halali.
Sawa sawa.
Nafikiri hizo ndio hoja za msingi.
Hoja za msingi. And of course kipi ambacho hasa pengine Watanzania wanatakiwa kukifahamu ambacho Coastal Union wao wameblame Simba kumsajili mchezaji wao kwa maana Lameck Lawi, ambapo Simba wao walimtambulisha Lameck Lawi kama mchezaji wao, wakati Coastal Union baadaye wakaja wakatoka mbele ya vyombo vya habari kwamba wao wanamtambua Lameck Lawi kama ni mchezaji wao. Na kipi ambacho hasa kinajadiliwa?
Sidhani kama Coastal walilalamika kuhusu kutambulishwa ama kusajiliwa na Simba kwa Lameck Lawi, hapana. Ila ni kwamba ukweli ni kwamba katika hiyo tarehe 6 mwezi wa 5 timu pamoja na mchezaji walienda katika meza ya makubaliano kati ya Simba, Lawi pamoja na Coastal, na wakakubaliana kwamba watapeana pesa, lakini bone of contention ni ile kwamba pesa ilikuwa inabidi ilipwe kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu, na wakati huo ikumbuke kwamba ligi bado ilikuwa inaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati wanasainiana hiyo tarehe 6 mwezi wa 5, ligi ikiwa inaendelea, ilikuwa imekubaliwa kwamba baada ya kumalizika kwa ligi Coastal mpeleke mchezaji kwa ajili ya kupata medical.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 6 hiyo hiyo, pamoja na mkataba wa pande tatu, ulisainiwa mkataba wa pande mbili kati ya mchezaji na klabu yake mpya. Kwa hiyo lalamiko kubwa la Coastal ni kwamba Simba alichelewa kukamilisha malipo zaidi ya hiyo tarehe 31 mwezi wa 5. Malipo ya mwisho yamefanyika tarehe 10 mwezi wa 6. Lakini Simba wao position yao ni kwamba malipo yamechelewa kwa sababu walimhitaji mchezaji kwa ajili ya kufanya medical, ikiwa ni moja kati ya masharti kwamba mchezaji afanyiwe vipimo vya afya kabla ya kulipa pesa yote. Lakini bahati mbaya wakati Simba wanamhitaji mchezaji kwa ajili ya kufanyiwa medical, mchezaji alikuwa ameitwa timu ya taifa. Kwa hiyo ilikuwa hicho hakiwezekani. Lakini hiyo bila kujali, Simba waliamua kulipa na wakalipa hiyo pesa japo kwa kuchelewa, wakailipa mwisho tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024. Sasa kulikuwa kuna sharti kwamba hiyo pesa ilipwe kipindi hicho.
Ndio.
Sasa lakini bado kuna ushahidi ambao Simba wanao na ambao of course tumeutoa kwenye kamati kwamba mpaka tarehe 3 bado Coastal na Simba walikuwa wanaendelea kuwa na maongezi, although kipindi hicho bado ilikuwa pesa haijakamilika kulipwa.
Kwa kufikia tarehe 3 Simba walikuwa wameshalipa zaidi ya nusu ya hiyo pesa. Kwa hiyo wao Coastal walivyoona kwamba actually tarehe 10 ilivyokuwa imelipwa, tarehe 17 Coastal wakaandika email na wakawa wameattach barua ya kuitaarifu Simba kwamba wanasitisha mkataba. Kwa hiyo kumbuka kwamba hiyo ni siku 7 baada ya kuwa wameshapokea kiasi chote cha pesa.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo Simba wakajibu wakaambia, kwa nini mnakatisha mkataba wakati tumelipa kila kitu? Wakasema kwamba kuna sababu walizieleza ambazo nafikiri sitakuwa na muda mwingi sana kuzielezea, lakini kwa kifupi wao lengo la sababu sababu yao ya msingi kwa nini wanavunja mkataba ni kwamba Simba amechelewa kulipa ile pesa kwa siku 10.
Sababu walizozielezea shauri au Ndio.
Sasa kuna elimu moja ambayo nafikiri watu wengi wanapaswa kuifahamu kwamba mkataba wa mpira na kwa namna FIFA wanavyotaka kumanage huu mpira, kuna vitu vingine ukivifanya huwezi ukishafanya huwezi kuvipangua tena.
Ndio.
Ni kama mtego wa panya, yani ukishaingia huwezi kutoka. Sasa mkataba kwa upande wa FIFA ni mnaposainiana makubaliano, mkataba umekamilika.
Ndio.
Malipo ni kitu kingine. Sasa mkataba wenyewe walikuwa wamesainiana unaonyesha kwamba sheria zitakazotumika katika kutafsiri ni sheria ambayo ni katiba ya TFF, kanuni za bodi ya ligi, kanuni za CAF, kanuni za FIFA na maamuzi yaliyotolewa ya CAS. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo vinavyotafsiri. Kwa hiyo kilokoloko unaweza kufikiri kwamba labda ni kama mkataba wa kuuziana kuku au kuuziana mbuzi kwamba nimekwambia leta kesho, usipoleta kesho tunavunja mkataba. Sio hivyo.
Ndio.
Mkataba wa mpira una rules zake. Kwa hiyo kuna rule ambayo ipo kwenye kanuni za FIFA ambayo inatakiwa kwamba kama mtu amechelewa kulipa na lazima awe amechelewa kwa siku 30.
Ndio.
Hizo siku 30 zikiisha ndio inaonekana huyo mtu hayo malipo yamekuwa overdue. Overdue kwa Kiswahili tunaweza kusemaje?
Ndio.
Kwamba yamekaa kwa muda mrefu, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kama malipo yamekaa muda mrefu inabidi uandike notisi. Na ukishaandika notisi umpe at least siku 10. Katika hizo siku 10 awe amekamilisha malipo.
Ndio.
Hiyo ndio FIFA inavyosema, hizo ndio taratibu zilivyo.
Yeah.
Lakini kifungu kingine ambacho kiko very interesting ni kwamba ili mkataba utambulike kwamba umevunjika kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi, kanuni 74/14, ni kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ndio inapaswa kuthibitisha hilo. Kwa hiyo kabla ya Coastal kwenda kusema kwamba hawawezi kumtransfer Lawi kufanya nini, walipaswa kwanza wasubiri siku 30, watoe notice ambayo inatoa grace period siku 10, alafu hata Simba wakishindwa kulipa ndani ya hizo siku 40 bado walipaswa kwenda kwa TFF kulalamika ili kile chombo ndicho kifanye nini, kithibitishe kwamba mkataba umefanya nini, umevunjika, si vinginevyo. Kwa hiyo hoja zetu zilikuwa zimesenta hapo. Kuna mambo mengi tumeongea kwa muda mrefu, lakini kwa kifupi tu ni hivyo. Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa kanuni za FIFA, kanuni za TFF, za bodi ya ligi, position iko hivi.
Simba wanaonekana wao wako safe side kuliko Coastal Union kwa hiko ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba tayari walishakubaliana kwa pande mbili Simba kumsajili mchezaji kutoka Coastal Union, na tayari mchezaji alishatambulishwa, kwa maana ameshasajiliwa na tayari anatambulika pia na kwa upande wa TMS. Sasa leo Coastal Union wao wakiwa wana doubt kwamba mchezaji huyu ana deserve kuendelea kusalia kwao kwa sababu Simba walichelewa kulipa pesa, ina maana wao wako kwenye wrong side.
Sasa labda niongelee kitu kingine tena hapa kwamba kwenye TMS hapo ndio mkanganyiko ulipokuja, kwa sababu Simba walikuwa wamekubaliana na Coastal kwamba mtamtangaza Lawi baada ya kumaliza malipo. Ikumbuke kwamba wamemaliza malipo tarehe 10.
Ndio.
Wamekuja kumtangaza tarehe 20. Walipomaliza kumtangaza tarehe 20 wakaamua kuenda kuomba kumrejista mchezaji kwenye TMS. Sasa TMS inafanya kazi kwamba unaenda una lodge application, lakini ile klabu inayomwachia mchezaji inabidi accept. Isipo accept, system inakuonyesha kwamba ime reject.
Wanacho accept wao ni OTP au nini?
Nafikiri kitu kama hicho, lakini kwenye system ambayo inaitwa Tanzania, inaitwa nini Tanzania? Limenitoka kidogo.
Ndio TMS unasema?
Ni TMS lakini nani yule mtandao wenyewe Unaitwa kitu fulani Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo inabidi mnashirikiana kwamba ni system ya TFF, kuna sehemu ambayo TFF wanafanya cha kwao, lakini applicant anafanya cha kwake, na yule ambaye anapaswa kumwachia mchezaji anapaswa ku accept. Yani ni kama mtu ambaye anapaswa kuwa released, yani kama baada ya kutoa release letter, hata kutoa release letter, lakini wakiomba application wewe ukiwa kwenye system inabidi we accept.
Oh yes.
Kwa hiyo Simba wamefanya application mara ya kwanza tarehe 20 ikawa rejected, wakafanya tena tarehe 28 ikawa rejected. Sasa wakawa wanajiuliza kwa nini mna reject wakati tumeshalipa malipo yote?
Lakini Coastal wanadai kwamba
Hata kama tumelipa kwa kuchelewa, lakini tumelipa malipo yote. Na hiyo notice, imagine notice ya kuvunja mkataba imekuja baada ya Simba kuwa ameshalipa kila kitu. Kwa hiyo Simba was not in default by tarehe 17 walioleta nani hiyo email.
Lakini Coastal, taarifa zinasema kwamba wao wamerejesha pesa zote za Simba kwenye akaunti yao. Kwa maana wao wamerejesha zile pesa zote ambazo Simba alideposit kwenye akaunti ya Coastal. Wao zile pesa zote wamezirejesha kwenye akaunti ya Simba, kwa maana kwamba wao wanaamini kwamba sasa wako safe. Ina maana hela wamerejesha, hawaamini kwamba Simba mchezaji ni wa kwao.
Tuchukulie kama kweli walirejesha. Kwa kifupi ni kwamba wakati wa tunaongea hili swala kwenye kamati hakuna ushahidi wote ulioonyesha kwamba pesa imerejeshwa. Kuna allegations zinaonyesha kwamba pesa ilirejeshwa tarehe 15, lakini tukahoji kama mmerejesha tarehe 15, mbona mmeandika tarehe 17 email na kuonyesha kwamba hiyo pesa imerejeshwa tarehe 15? Lakini pia hata baadaye walikuja kujibu email nyingine tarehe 18, hicho kitu hakikuonyeshwa. Lakini pia hata zile slip za kuonyesha kwamba hiyo pesa imerejeshwa hazikutolewa.
Na wao hawana.
Wanazo, wanawezekana wanazo, hawana, sina uhakika, lakini kwenye hearing hazikutolewa. Ila cha muhimu zaidi ni kwamba hata kama walirejesha pesa, utaratibu wa kuvunja mkataba, utaratibu wa kuondoka kwenye mkataba ni kama ulivyoonyeshwa kwenye kanuni za FIFA, kanuni za bodi ya ligi na kanuni za TFF. Period. Hakuna kitu kingine.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa Watanzania wategemee nini? Kwa sababu sakata ambalo pengine lilikuwa linategemewa leo liweze kufika kikomo ama leo leo majibu yatoke, lakini mpaka kufikia sasa bado mambo hayajawa hadharani, bado mambo hayajanyooka. Maana sakata au shauri la leo limegonga mwamba. Itakuwa ni mpaka lini tena?
Mimi tumeambiwa kwamba maamuzi yatatolewa siku yoyote baada ya secretariat kuwasiliana na sisi. But Watanzania wategemee nini? Wategemee kile watakacholetewa na kamati. Unajua sisi tuna position yetu ambayo tunafikiri kwamba iko watertight, lakini hayo ni kama tumeingia na majibu yetu mkononi, si ndio?
Yeah.
Lakini mwenye kuamua ni kamati. Kwa hiyo kamati ikiamua kwamba tuna haki, basi wana Simba wajiandae kufurahia, lakini kama wakisema haina haki, basi tutaamua, kwa sababu nafikiri mteja ambaye ni Simba Sports Club atatushauri kwamba tufanyaje baada ya hapo, kama ikitokea imetokea kutokea.
Wewe Nduruma Majembe pamoja na jopo lako mpaka sasa, ninyi mnaamini ya kwamba hili sakata mnaenda kulishinda?
Kwa kweli niseme tu kwa ufupi David, bila kupepesa, ni kwamba tumefanya kazi nzuri sana katika kuresearch na kujiandaa na hili shauri.
Yeah.
Na uzuri tumejiandaa tangu mwanzo ambapo Coastal walianza kuleta figisu, tunaanza kuresearch kama kujiangalia kama tuko sahihi au wako sahihi. Kwa hiyo maandalizi yalianza mapema. Kwa hiyo na haya maandalizi yametusaidia kufanya kazi nzuri sana. Nafikiri tumefanya kazi nzuri kwenye kuargue hii kesi, lakini pia nafikiri tumejaribu kuwaonyesha, kuwasaidia watu wengine kuelewa msimamo wa sheria kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo kama yakitokea in our favor haya maamuzi, basi itakuwa ni kitu kizuri ambacho kitafundisha watu wote ambao wako kwenye tasnia ya mpira wa miguu kuelewa taratibu zinazopaswa kufuatwa kwenye mazingira kama haya.